Ya, bismillahi rahmani rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutupa pumzi yake ya bure na kuweza kukutana tena leo siku ya Ijumaa, siku takatifu kwetu sisi Waislamu. Lakini niseme kesho timu ya Mashujaa itakuwa inawakaribisha timu ya Pamba kutoka Mwanza, moja ya timu ngumu, moja ya timu yenye uwezo, moja ya timu ambayo kwa kipindi cha karibuni kuna mambo mazuri wameyafanya mengi, ikiwepo kuweza kucheza na Simba na kuweza kupata pacha. Maana mara nyingi hizo timu magiant. Kwa hiyo unapocheza na timu zetu ambazo zinaonekana za kawaida na tukapata matokeo, basi huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme mechi ipo kwenye uwanja wetu, lakini mechi itakuwa ngumu kwa sababu sisi tunahitaji point 3 ili tutoke kwenye point 19 tulizokuwepo tupate kufika kwenye point 22. Lakini tunaamini na Pamba wanataka kutoka kwenye hizo point walizokuwepo ili waweze kwenda point za juu zaidi. Kwa hiyo na sisi vile vile kwa sababu tuko kwetu tunategemea kutumia washabiki wetu, wapenzi wetu ili kupambana kuweza kuwafurahisha ili Wanatanganyika wapate faraja ya kupata point 3 baada ya mechi mbili za nyuma kwa kupata sare ya mwishoni tulilazimishwa na Fountain Gate, lakini kupata sare na timu ya Azam FC. Kwa hiyo tunataka kucheza mechi ya kesho kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi ili lile tunalokusudia liweze kutimia. Yeah. Nafasi ya chini ni pale ligi itakapokwisha ndio tunaweza ukasema kwamba watu wako kwenye nafasi ya chini. Usually nakwambieni ligi ni how they finish, sio how they stand. Sasa hivi tuna stand na tunaendelea kucheza. Kwa hiyo unapokuwa unacheza mechi bado huwezi kusema kwamba tuko kwenye nafasi ya chini. Ukituambia sisi tuko nafasi ya chini, KMC watakuwa nafasi gani? Na hiyo mpira unatakiwa ujue kwamba watu wanapambana mpaka filimbi ya mwisho, ndio pale tutapokuwa tunasema sasa huyo mtu amepotea. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo tunacheza na Pamba, kila timu inataka kushinda. Tutakuja kiwanjani kesho, maamuzi yatapatikanika kwenye dakika 90. Sasa unapokuwa Muislamu ukajua Qur'ani, hata imamu akiwa hayupo unasalisha tu. No matter wewe unakaa kwenye kijiji hicho au nini. Sasa unapokuwa kusema kwamba kocha unakuwa mgeni, what does it mean? Mgeni maana yake mimi sio mgeni, mimi ni muumini wa soka la Tanzania kwa kucheza na kuwa kocha mwenye viwango vya juu. Taka usitake, iko namna hiyo. Kwa hiyo matokeo ni jambo jingine na kuwa kocha wa viwango ni jambo jingine na kuwa kocha umepewa timu kwa muda mfupi ni jambo jingine. Sasa kwa nini mara nyingi timu ikishinda watu hawasemi kocha huyu kashinda, lakini timu ilikuwa na mtu mwingine? Unasifiwa wewe kocha kwa kushinda kwa kipindi kile. Kwa kama unavyosifiwa hivyo hivyo ndio kubali matokeo mabovu utakaopata watu wakuseme, ndio utaratibu wa mpira. Hii mpira kaa jeneza. Jeneza linapobebwa hata kama sio ndugu yako unaenda unashika. Ndio utaratibu.
Coach.
96% wako vizuri. Physical wako vizuri, mental wako vizuri, na tumeweza kucheza mechi za kirafiki zimenifurahisha kama mwalimu kuona kwamba nilipowachukua na hapa walipo kuna mabadiliko. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yangu imeimarika kwa kiwango kikubwa na naiamini, na kama watafanya vile ambavyo mimi nawaelekeza, hapa shaka sio hawa, hata hawa majiant yenu Simba na Yanga waje vizuri, wasije hapa na macho juu, watapotea
Probably vilabu kama
siku zote. Though unatakiwa uangalie inayokuja usoni kwako, lakini nimeshakwambia kwamba nimewakuta katika level nyingine, nimepambana nao, wako katika level ninayoitaka, na naamini kama mwalimu ambaye najiamini kwa hicho ambacho mimi nimewapa na ambacho wanakifanya vinaendana. Kwa hiyo kama wataendelea kufanya yale ambayo nimewaambia na kama watakuwa wameadapt kitu kizuri ambacho mimi nimekitaka, hapana shaka hayo unayoyasema yatakuwepo na kila kitu kitakuwa kiko sahihi. Afwan.